Kumekuwa na ile tunaita inajulikana kama donor fatigue. Wafadhili wamepunguza mtaji haswa wakielekeza pesa zao kwa climate change. Na wanasema Kenya mahali tuko kama nchi economically tunaweza kujitegemea. Jambo la pili wanasema mahali tuko kwa kupambana na hali ya ukimwi, hali yetu imekuwa ni bora kuliko ilivyokuwa hapo awali. Na kwa hivyo wafadhili wanapendelea sana kama nchi ingeweza kuchukua jukumu la kupambana na kufadhili afya including HIV and TB na other programs. Lakini vile tunajua ni kwamba serikali pia ina wakati mgumu kwa sababu ya madeni ambayo yapo na hali ngumu ya economy duniani.
Na ukiangalia zile budget huwa tunapata kama county zinakuwa very limited na hazitoshi katika ile mahitaji tuko nayo.
Ujenzi wa wodi hii utapunguza unyanyapaa unaotajwa kuzuia wengi kujitokeza kujua hali yao sawia na kuhakikisha usiri wa wanaofika hospitalini humo kutafuta huduma.
Tukiangalia katika Makueni County tuko na wagonjwa kama 2,200 ambao wanaendelea na matibabu, na huwa tunaangalia vile wanaendelea katika kuhakikisha wamekunywa madawa na pia kuhakikisha hizo virusi hazipatikani katika damu, na hizi zinazuia ile transmission kutoka mmoja hadi mwingine. Na ndio maana nimeangizia kabisa kwamba tukipata hii kliniki sasa itakuwa rahisi kumanage wagonjwa wetu sababu ya hizo confidentiality.
Wahudumu inawabidi kutumia chumba kimoja wakihudumia wagonjwa wawili tofauti kwa wakati mmoja. Hii inavunja uwezo wa wagonjwa kueleza magonjwa yao, na kwa hivyo daktari anakuwa na wakati mgumu kujua haswa ugonjwa ambaye mgonjwa anahitaji matibabu yake.